Wabunge wanaoegemea upande wa Naibu Rais William Ruto kutoka Bonde la Ufa sasa wameapa kuchukua usukani wa mkutano wa BBI mjini Nakuru wiki ijayo. Wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika seneti Kipchumba Murkomen, wabunge hao wamewaonya wabunge wa ODM dhidi ya kuendeleza siasa za chuki. Stephen Leto na taarifa hiyo.
Joto la kisiasa linazidi kupanda
Reggae must stop. Afande, hatuna haki hapa.
katika mji wa Kabarnet. Wafuasi wa Naibu Rais William Ruto walijitokeza kuandamana dhidi ya asasi za serikali na kutaja kuwa zinahujumu afisi ya naibu wa rais.
Roho yetu, roho ni bulletproof ya Ruto, na sisi wananchi tumeamua.
Sisi Baringo ni watu ya Ruto na hatuwezi kubanduka.
Iliwalazimu maafisa wa polisi kufyatua vitoa machozi kuwatawanya wafuasi hao, lakini hawakusikia la mwadhini wala vitoa machozi. Na huku wiki moja ikiwa imesalia kabla ya mkutano wa BBI Nakuru, wabunge wanaomuunga mkono Naibu Rais William Ruto kutoka bonde la Ufa wamejitokeza kimasomaso wakieleza jinsi watahusika.
The meeting will be ran and belong to the people of the Rift Valley. It will be about our issues and the issues that affect Rift Valley. So everybody else is welcome, but more so taking a guest position.
Reggae will even be louder in Nakuru. We will have a very, very big meeting.
Wabunge hao wakidai siku hiyo aidha itakuwa ya maombi ya shukran baada ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kushinda uchaguzi wa mwaka wa 2017.
Na siku hiyo pia tutaomba ile maombi ya mwisho hatukufanya baada ya kushinda uchaguzi, tutaifanya siku hiyo.
It will be a peace rally, a demonstration of the real handshake of 2013 and celebrating the fruits of that real handshake.
If you want to thank the people who voted for you, go and look for another venue. It's not the BBI venue. We are not coming there to thank anyone. If you want to thank people for coming together in 2013, look for another venue.
Huku vuta ni kuvute ikiendelea, viongozi wanaomuunga mkono Naibu Rais William Ruto wameapa kutawala mkutano wa Nakuru utakaofanyika wikendi ijayo. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka majengo ya Bunge.